Biblia mstari wa 2 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Zaburi 91 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni ya ribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele kama nampenda jioni ya leo. Yesu ni ngome imara. Ingia kwake akuokoe na adui. Yesu ni ngome imara. Kisema ngome ni Kiswahili cha kawaida, maana yake ni mahali ambapo pamezungushiwa uzio kwa ajili ya kutaka kupata usalama, na ni Kiswahili cha kawaida. Lakini nafsi ya mwanadamu ili ipate kuwa salama, iweze kuokolewa na adui wa nafsi yako, lazima uingie kwa Kristo aliye ngome imara. Kila nafsi inaingia kwake inakuwa salama, inaokolewa na adui, inatoka kwenye kamba za kuzimu, inatoka kwenye mauti. Ni kuingia ndani ya Kristo aliye ngome imara. Yupo adui anayotea nafsi za wanadamu na kuwinda. Kwa akili zako humwezi. Na akiwa anaongea na mwanadamu ni kama ana vitu vizuri vya kumpa, kumbe ni adui, kumbe ni mauti inayozungumza nafsi yako, kumbe ni kuzimu, kumbe ni jehanamu. Yuko Yesu leo aliye ngome imara. Binti ukiingia kwake atakuokoa jioni ya leo. Mama ukiingia kwake atakuokoa leo, utoke kwenye mikono ya adui, usionewe tena, utoke kwenye mauti. Medanganya watu wengi, nafsi zao zinatembea kwenye mauti. Huyu huyu adui anazungumza nao, sio wa baba wala wa mama, sio vijana wala mabinti, anazungumza nao. Akili zako mwanadamu za darasani huwezi ukaelewa kwamba ni adui yako huyu anayeongea na wewe. Na adui anayeongelewa ni shetani. Anazungumza ndani ya mioyo ya wanadamu kuhadaa nafsi zao aibe. Akishamuiba mtu anaanza kumpeleka kwenye mauti. Hapo anavyozungumza naye ni kama ana mambo mazuri. Haleluya, haleluya. Hata kama ni mama amekosewa na mume wake, atakavyozungumza huyu adui, wakati hapo yuko ana kazi ya kuharibu mji, avunje ndoa. Tena anavyoongea na yule mama asemi hivi, anasema mbona anakutesa sana huyu hivi, umeolewa na mume gani? Siku hii alifanyeje? Alirudi saa 9. Inawezekana na mawala atakuletea na ukimwi. Sasa jazali naye. Unadhani ana mambo mazuri, eti anakufanya wewe kama anakupa tahadhari ili eti uwe salama, kumbe yuko kinyume, ni mwizi, ni jambazi huyo. Ingia kwa Yesu leo, kwake ukafahamu iko salama ya ndoa yako mama, ni kuingia ndani ya Kristo aliye ngome imara. Ukiwa umeingia kwa Kristo, kwanza utakuwa na moyo wa kusamehe.
Unaushinda ubaya kwa hata sauti za huyo adui hutasikia. Akiingia simba kabila wa Yuda ndani ya moyo wako, anaumba moyo wa rehema. Ushinde ubaya kwa wema, huko ndio uko usalama wa nafsi yako mwanadamu, huko uko usalama wa ndoa yako mwanadamu, huko uko usalama wa ubaba wako baba, ni kuingia ndani ya Kristo aliye ngome imara. Bwana anaondoa visasi, anaondoa manunguniko, anaondoa mawazo mabaya, anayafisha, yanakufa ndani ya mtu aliyeingia ndani ya hii ngome. Ya nafsi yako, kama utakataa kuingia kwa Kristo aliye ngome, hataingia kwenye dini, hicho ni kichaka tu. Shetani atakuona na atazungumza na wewe, na huyo adui anavyozungumza hutamwelewa kama ni adui. Amewafanya watu wengi waishi na mauti hawajielewi. Nakwambia hata kama ni mfanyakazi, anapoongea naye ili aanze kula rushwa na kufanya ufisadi, anasema sasa, unaona hii nafasi umepata, itumie vizuri. Adui huyo yuko kuotea nafsi. Yaani wekeza benki, ukistaafu unakuwa na akiba, sina nini, ili aibe. Na mwanadamu anafurahi anapoongea na adui. Kumbe siku zako mwanadamu ni chache za kuishi hapa, hata kesho sio yako. Yukaria leo ukiingia kwake hali ya ngome imara, utaibiwa na adui, utakuwa salama. Bwana ni ndani ya Yesu Kristo, simba kabila wa Yuda, tunakuwa salama. Yaani akiingia Yesu kaingia kwake, hata hela haramu nazikataa, maana uko kwenye ngome imara. Kwanza anakujulisha mabaya na unayakataa, na huoni uzuri wote wa dhambi, maana uko kwenye ngome, uko kwenye usalama, uko kwenye njia iendayo uzimani, uko kwenye njia yenye ufahamu salama, ni ndani ya Yesu Kristo, simba kabila wa Yuda. Dawa yako mwanadamu, nafsi yako ingie kwenye ngome iliyo imara. Kama utaingia kwenye ngome imara, adui atakudanganya tu, na anawinda nafsi za wanadamu, kumdanganya mtu vyovyote vile, ili mradi amweke kwenye mauti, atembee na kamba za kuzimu. Unaelewa maana ya kamba za kuzimu? Maanake mwanadamu akitenga na roho na mwili anaenda kuzimu. Mambo aliyokuwa anatembea nayo yale yanampeleka wapi? Yaani baada ya kifo unaelewa kunaenda wapi uliotembea naye, wakukutoa kwenye kamba za kuzimu, kwenye mauti ni mmoja tu aliye hai milele, ni ngome imara, ni mwamba kwa wote wanaomkimbilia wanakuwa salama, roho na mwili ni ndani ya Yesu Kristo pekee. Bwana hatuingii kwenye dini, maana dini sio ngome imara. Hatuingii kwenye maneno ya dunia hii, maana sio ngome imara. Hatuingii kwenye maneno ya waganga wa kienyeji, sio ngome hiyo. Hivyo ni vichaka vya Ibilisi kuwadanganya wanadamu na kuwapa matumaini ya uongo. Akienda kwa mganga nadhani tena anaenda kwa mganga itapata wokovu. Hiyo ni danganya. Shetani ametumia hivyo, ameweka mawakala wake, watendakazi wake hapo, anawadanganya wanadamu eti wakaeleze shida kwao, wakati anayesababisha shida kwa wanadamu ni shetani. Hapo anadanganya tena aende kwa mganga, wakati yeye amewekwa na shetani tena. Yukaria Mwokozi leo, yukaria ngome imara leo, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiingia kwake kijana, utakuwa salama. Bwana ni nani? Yesu Kristo, simba kabila wa Yuda. Kwanza mwanadamu akiingia kwenye hii ngome, cha kwanza anataka nafsi yake iwe salama na muondoe kwenye dhambi. Hata kama ulikuwa na matamaa kama fisi, kuna vijana wengine halali bila kuzini, mabinti wengine bila kuzini hawezi kalala, wamama wengine huko hivyo, hata wababa kila siku yeye ni uzinzi. Mnaongea kwake lazima ana mahawala, ana chati tu. Yukaria ngome imara leo, anaweza kukata tamaa ya uzinzi, anaweza kukata kiu ya pombe, anaweza kukata kiu ya sigara. Ni Yesu Kristo, simba kabila wa Yuda. Akiingia ndani ya moyo wako, umeingia ngomeni, anakufanya uwe salama, anakutoa kwenye kamba za kuzimu. Watu wanaishi nafsi zao zimeunganika na kuzimu. Shahidi ni wewe mwenyewe. Sikiliza vizuri, hata unayenisikia leo, mwanadamu nafsi yake iliyounganika na kamba za kuzimu, maanake siku zote anayowaza ni ya kuzimu, na anayoongea ni ya kuzimu, anayotenda kuzimu, maanake ameunganika katika roho.
Siku akitengana roho na mwili, baraka anaenda kwao wapi? Kuzimu. Yamkini umedanganywa na dini kwamba uendelee kulewa, uendelee kuloga, uendelee kuzini, eti utaombewa. Baada ya kifo ni hukumu. Anaeleka aliunganika wapi? Yuko mwanaume mmoja anaweza kutoa kwenye kamba za kuzimu. Yuko mwanaume mmoja anaweza kukutoa kwenye mauti, anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila wa Yuda. Ukiingia kwake mwenyewe ni ngome, tena ni ngome imara. Anasema ile Zaburi, nimemkimbilia Bwana aliye ngome yangu, mwamba wangu, wokovu wangu, kimbilio langu. Wewe kimbilio lako ni nani mwanadamu? Wewe ngome yako ni nani? Na moyo wako ni shahidi. Aliyekimbilia unatembea na mambo yake, aliyekimbilia anakuendesha, aliyekimbilia anakushauri. Wewe unashauriwa na nani? Wewe umemkimbilia nani? Shahidi moyo. Ingine vyote ni vichaka, wala hamna usalama wa nafsi yako. Hata ukimbilia dunia, hicho ni kichaka cha uovu. Hata ukimbilia dini, hicho ni kichaka tu. Yuko ngome imara, kimbilia yeye ili uwe salama. Ondoe mauti ndani ya moyo wako Bwana. Ni Yesu pekee mwana wa Mungu anakuwa mwamba wangu, ngome yangu, kimbilio langu, wokovu wangu. Wewe unaona nafsi inamokaa kwenye usalama, yaani huyo huyo ni ngome. Unajua kwenye ngome wengine wamejenga hizi ngome, wanasema vibaka wasiwe na urahisi wa kuiba na pawe na usalama fulani. Na wengine wanataka wanakaa tinted. Huo ni mwili. Hatujenge hiyo ngome, weke na nyaya juu, weka na umeme. Sasa wanapitisha na nyaya za umeme kule juu, eti tamwizi akiingia zile nyaya za umeme zimfanyeje? Zimfyatue, kimlipua anakimbia anajisalimisha kwamba nisije nikafa. Hiyo umetafuta usalama wa mwili na bado si salama. Mchawi hashindi nayo. Kija kwa Yesu kawa ngome, hapana uchawi wala uganga, sio Yakobo, sio Israeli, yako matendo makuu. Kija kwenye ngome, mama, utakuwa salama, hapana uchawi, hatutegwi kwake, tunakuwa salama roho na mwili Bwana. Hiyo ngome yako hiyo umeweka tu ya mwili, lakini rohoni na si shetani anazungumza nawe humo kwenye ngome. Hatuingie bafuni, itaongea na wewe tu. Ili huyu mume anakutesa, sina nini, achana naye, sija kakuleta ukimwi. Haijaiona hiyo ngome ulionayo hiyo. Wala haioni. Yaani ngome ambayo inaweza kaiokoa nafsi yako isitembee na mauti hizo na sauti za kipepo. Ngome ni Kristo mwenyewe. Yaani Kristo mwenyewe, Simba kabila wa Yuda. Huyu mwanadamu akiingia kwake ndio anajidhihirisha kwamba anamuokoa na mabaya, anamuokoa na mauti rohoni, anamfanya mwanadamu awe salama. Haleluya! Sio hizo ngome unazozijua haziwezi kukuokoa. Yuko leo aliye hai milele, ni ngome imara, ni usalama, ni uzima kwa wanadamu, ni Yesu Kristo pekee, mwana wa Mungu. Yaani nafsi ikiingia kwake, nafsi ndiyo inakuwa kwenye ngome, sio huu mwili. Wengi wamejenga hizi ngome hizi, wameweka miili yao kwenye ngome, hata usalama haupo. Hapo anajiridhisha kwamba